Cha kufanya?
Unatakiwa kuwa karibu yake kwa kila hatua anayotaka kufanya.
Sawa.
Babu, uliokuwa unayasema ni kweli.
Kuhusu nini?
Mwasiti yuko hai.
Kwa hiyo umemwona na wewe?
Hapana babu. Baada ya kuondoka wewe jana, niliamua kwenda makaburini nikashuhudie kaburi ya Mwasiti. Lakini wakati naenda njiani nilikutana na mtoto wa ajabu aliyekuwa na umbo la nyoka, na akaniambia nisisubutu kwenda makaburini, ni hatari, ila nisiwe na wasiwasi, Mwasiti yuko hai.
Umeamini kitu ambacho nilichokuwa nakwambia? Nini cha kufanya?
Sijui ni nini cha kufanya mpaka sasa babu. Nikipata cha kufanya nitakwambia.
Isichukue muda.
Unatekeleza majukumu yako aliyokupa baba? Ndiyo, natekeleza, lakini huyu Mwasiti ana kichwa kigumu sana. Kwa upande wako una kazi ya ziada. Twende naye taratibu tu, ataelewa. Unamaliza kumwambia hili ndo anafanya hilo hilo. Tumzoee tu. Unajua hali alionayo bado hajaizoea. Yaani huyu ni sana mwanafunzi aliyoanza kujua kuandika. Basi kila nyumba itaandikwa kila aina ya matusi.
Kuna taarifa gani hapa mtaani?
Sina taarifa yoyote. Kwani kuna nini?
Mwasiti amerudi, lakini ujio wake sio wa kawaida.
Una maana gani kusema sio wa kawaida?
Kama mtu amekufa na tukamzika na ukasikia mtu huyo huyo amerudi tena, na unahisi kitu gani kitatokea?
Bado sijakuelewa. Kama mtu alikufa anawezaje akarudi?
Unajua kwenye hii dunia kuna watu wana hila sana. Huenda akufa kwa mapenzi ya Mungu.
Kila kitu kinatokea na sababu. Huenda huyo ni mtu anayefanana na Mwasiti. Inawezekana walikuwa mapacha.
Sidhani, ila hapa kuna jambo litatokea muda sio mrefu.
Ameumbuka tusipokuwa makini.
Una maana gani? Ikiwa tayari nishaanza kuumbuka.
Kivipi?
Yule nyoka ni Mwasiti. Kanitokea kwa lengo anataka kunizuru. Ilitokea kama bahati tu. Akatokea mtoto. Sijui hata alikotokea. Akanusuru uhai wangu.
Ni nani huyo?
Inaonekana anamfahamu vizuri sana Mwasiti. Aliniuliza swali ambalo sikuwa na jibu lake.
Swali gani?
Aliniuliza, unahisi umekosea wapi? Anaonyesha dhahiri anajua kila kitu kilichotokea kwa Mwasiti.
Hapana. Hii sasa imekuwa kazi kubwa. Huyo ni nani? Na huenda ndo anaishi na Mwasiti kwa sasa.
Inawezekana ikawa hivyo.
Kulikoni mbio mbio? Shida nini tena?
Ulichokisema ulikuwa sahihi kabisa.
Kipi hicho?
Nimemwona Mwasiti amenitokea mbele ya macho yangu dakika kadhaa zilizopita.
Umezungumza naye?
Ungekuwa ni wewe, ungeweza kuzungumza naye?
Hii ni kali ya mwaka. Twende.
Unahisi unayoyafanya kwa sasa uko sahihi?
Kwa upande wangu naona nipo sahihi.
Unajua ni kwa nini baba hataki uonane na binadamu kwa sasa?
Hapana, sijui.
Wewe ushakufa duniani. Unapotoka ukiwa bado hujakamilika, kuna mawili. Moja, wabaya wako ni rahisi kuweza kukudhibiti na kukurudisha kaburini. Mbili, unaweza kupambana kwa sasa.
Mbona najiona nipo vizuri kabisa.
Acha kujidanganya.
Sawa.
Habari za hapa nyumbani?
Nzuri kiasi. Karibu Edward.
Asante. Samahani, kuna maswali ambayo nataka nikuulize.
Hapana shaka, wewe uliza tu.
Najua nitakukumbusha mbali kidogo. Jana nimemwona Mwasiti Unafahamu vipi kuhusiana na hii?
Hapo unaponiona nafikiria jambo hilo hilo. Haiwezekani mtoto nimzike mwenyewe, halafu leo anaonekana.
Wewe umeshamuona?
Hapana, sijafanikiwa kumuona, ila kuna watu baadhi wamemuona. Natamani anitokee nimuone kwa mara nyingine tena.
Una uhakika na unachokisema? Akitokea utaweza kuonana naye au utakimbia? Alinitokea, lakini sikuwa na moyo wa ujasiri, nilikimbia. Inavyoonekana kuna jambo alikuwa anataka kuniambia.
Hata sijui itakuwaje siku nikimuona mwanangu. Maskini mwanangu.
Basi usilie, jipe moyo na imani, haya yote yatapita.
Nimemkuta Abdalla.
Karibu, yupo ndani.
Asante. Naomba uniitie hapa hapa nje.
Oa, kuna mgeni huko nje.
Nani? Wasiti?
Kwa hiyo kila mgeni ni Mwasiti.
Nani sasa? Mimi sasa hivi sina amani kabisa, unajua.
Ni mama mkwe wako amekuja.
Mama mkwe anasemaje? Au amekuuliza nini?
Hajaniuliza chochote. Zaidi ni kwamba anakutafuta wewe.
Ushakuwa jamu hapa. Kwa ni mwana. Ah. Karibu mama.
Asante. Naomba kuzungumza na wewe.
Karibu sasa ndani mama. Karibu.
Hapana. Hapa hapa nje panatosha.
Mwasiti yuko hai. Unajua nini kuhusu hilo? Nilikuja tu kukupa taarifa. Kama kuna chochote unajua kuhusu mwanangu, naomba uniambie. Na kama kuna chochote kilifanyika kuhusu mwanangu, sitakuwa tayari kwa hili.
Vipi? Mama anasemaje?
Mambo yanataka kuharibika.
Vipi kwani?
Ameanza kuwa na wasiwasi na mimi kuhusu mwanae.
Kwa hiyo itakuwaje?
Hapo nataka tufanye jambo.
Jambo gani?
Habari yako?
Salama. Za kwako?
Punguza mawazo. Hicho unachokiwaza kisikupe shida sana. Ni jambo la muda tu. Mwanao atarudi akiwa salama kabisa.
Wewe ni nani? Umejuaje mambo yanayohusu mwanangu?
Mimi ni mlimwengu na hii dunia ni yetu, tunaitumia tunavyotaka. Naomba nikusaidie
Unisaidie kuhusu nini?
kumrudisha mwanao mpendwa Mwasiti, ila kwa sharti moja.
Sharti gani?
Naomba ukaniletee chupa ambayo alikuwa anamiliki dada yako kabla hajaaga dunia.
Hiyo chupa taipata wapi? Na ni chupa ya aina gani?
Ukifika nyumbani kwake kuna chupa utaiona ni tofauti na chupa zingine zote.
Sawa, nitajaribu.
Safi sana, unaweza kwenda.
Na nikifanikisha nitakupata wapi?
Ukishaipata utaniona, wala hakuna haja ya kuwaza kuhusu hilo.
Sawa.
Mwanjiwa, Mwanjiwa,
Abe, karibu.
asante. Usithubutu kumpatia hiyo chupa Gilo, utamkosa mwanao moja kwa moja.
Mbona mnanichanganya?
Nisikize mimi ninachokwambia.